Jia jia, JEY Ulysses hapa hivi kwenye top ndani ya studio. Ya karibu karibu sana, piga like, gonga like, bonyeza kidude cha like. Na kitu nataka kubonga saa hizi ni "Is a problem shared half solved?" Yani. Juu kuna msemo inasemanga "A problem shared is half solved." Unaona? Kama uko na 1 2 2 zina go through kwa maisha yako ukishare, like inakaa ni kama sasa uko nusu ya kupata suluhisho. But really, is it? Juu ikikam hapo kwanza kwa ku open up na maybe msee abonge chenye kinaendelea, hiyo hudiffer na personality. Kuna personality za wasee wenye akishikwa tu na shida yeye ananyamaza. Kuna mwingine shida kidogo asharopokwa, not in a bad way, but kuna wasee tu hupiga hataki solution, anapiga kwanza nduru. Kuna msee anaweza scream uangalie ushindwe rada, kuangalia hata upate si kitu major. But personality yake iko hivyo. Kitu kidogo ashaeka status. So ni way yake tu kudeal nayo. Ingine pia gender ya gender tu. Juu Africa gender ni mbili, si hizo vitu zingine nasikia they, them, whatever. Cause venye male na female, apart from pia personality, kuna male na female wasee hudeal na. Alafu pia inaangalia inategemea pia na magnitude ya shida yenyewe pia. Alafu pia upbringing za wasee. Culture ni tofauti, clans ni tofauti, pia kuna Cushites, kuna Bantu, kuna hivyo. Kila moja hadi kwa hizo kuna sub. Na hao wote unapatanga in terms of nini wasee hukuwa tu tofauti tofauti. That's why hata kama unakumbuka historia, kuna time ungepata wasee wanasema form of communication za kitambo. Kuna wenye walikuwa na beat drums, kuna wenye walikuwa wanatumia smokes, but pia inategemea na region. Cause kuna region yenye ukieka smoke ingeonekana faa. So kule information from particular nini to another from hadi before hata tukam kufika enzi za simu, wasee walikuwa na deal na kucommunicate ilikuwanga pia vi different hivyo. Sasa ndio nasema pia upbringing na ina nini ina fall under category ya culture za wasee, na pia we umezaliwa, we ni mzaliwa nambari ngapi? My first born, second born, third born, last born, hivyo. So first born sijui kama ma first born tofauti. Sasa unasikianga sijui first born daughter sijui of which it's a good thing maybe kama wewe ni resilient, of course hiyo ni kitu poa. And then sasa kuna ma last born wenye ni. So hizo zote zina nini? Zina play tu role tofauti tofauti. So with all that, hizo vitu zote nime lay out, ikikam kusikizwa sasa ni ile utasikiza msee mtoke, ikikam sasa ni wa sasa on the other side yenye si tuko sasa kwa "Is a problem shared half solved?" Hii sasa ni ya mwenye sasa ako na shida. Wewe sasa kama mwenye msee anaambiwa, unasikiza msee mtoke ama unasikiza tu ndio umpe solution? Unaona? And then sasa kuna now the third part yenye sasa ina kuna wasee sasa nilikuwa nataka kuiongelelea ni kuna msee ukusikiza akupei motivation, hata kupea anything, hata kupea maoni, hata kuambia hapo umedo hivi, hata kupea hata some though si poa, nategemeanga msee anakuambia shida alafu tena unamwambia shida imekukumba kama hiyo. But to some extent hata ili kwanza aongee and then unakaa unamuelezea. For me nishajipata in similar situation na hivi na hivi ndo nilido. Unaona? But before tufike hapo, elewa huyu msee anakuambia imtoke ama huyu msee anataka pia ikue kwanza i feel relieved ama pia anataka umpe solution. Cause haina haja unasikiza msee and then hiyo sasa ndio nataka na repeat. Kuna msee tu unamwambia shida yako akupee solution and then after hapo hakuna kitu ameongea, nothing tu, and then sasa kutoka hapo sasa ni kama hajakujudge per se, but chini ya maji unapata huyu msee actually chenye umemwambia, like umemwambia what not to do. Unaona? Wewe unaambia msee shida yako, badala ya kupea solution yeye anafanya anaona by the way, sifai kuwa nafanya hivi. So anakaa ni kama sasa amekuweka ka category fulani. Alafu sasa hata akiwa best yako hata for long inaweza fika place upate huyu msee Hakuangi hapo really to help you. Ni ile sasa anaangalia yenyewe life yako ni kama ni movie ana watch, anaangalia, by this way ikuwa nafanya hivi. So umekuwa ile category ya probably, nikiweka example ya ni kama maybe umenunua ndai, juu wasee wengi wanaongelelea magari, magari, magari. Ukienda umenunua gari, ameenda nasikianga ye mwenyewe pia anataka pia atakuwa aspire kubuy ndai. Sasa maybe sasa ni example, umeenda umenunua sijui BMW. Sasa kutoka hapo unakaa unamwambia, "Manzi, iko na hii shida, iko na hii shida, iko na hii shida, iko na hii shida." Yeye ana note note, hata hakuna mahali hata kwambii mechanic akwambii nini. Yeye wake chini ya maji jua. Ah, wasee wa ma BMW, kumbe ukinunua hii gari inakusumbuanga hivi, kumbe inafanyanga hivi, kumbe. So umewekwa hiyo category ya wasee wenye sasa nafaa kulearn from their mistake, not no say. So kama una do hivyo na wewe ni best ya msee, hata heri tu kuwe heri tu mjamaa hata ende tu scan panda mat mwenye ako kando yako ropokwa tu kenye kinatoka tu, kuliko msee ni best yako and then kwa in terms of problem kumwambia ikuwe half solved, ni ye sasa anafanya kujua, ah, sifai kuwa nasikizanga wasee kama hao. Yaani anakuwa hapo tu akisikiza, but yeye mind yake yako like hakupei solution, nothing. Anakuweka tu karibu, but hiyo karibu yake ni angaliange tu venye life yako ina unfold tu. Umemaliza hii, ehe, nimemaliza hii, basi. Hiyo yake ni data tu, ni kama ni social media, ni data tu ana collect ya life yake. Actually hiyo ndio point. Data collect, yaani unapata problem yako ukishare kwake ni data ana collect ya ikae ni kama sasa yani blueprint ya life yako iko ni data ana collect, anajua sifai kwenda na hii direction. Unaona? But as a friend sometime ile kama msee tu ana open up, amefika tu place tu amekuambia chenye imedu. Kama una information unaweza mshow saa hizo, heri tu unyamaze, usikize, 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 usikize. Ikifika place, ukiuliza msee, unaweza taka maybe, okay, kulingana na mimi, sina maoni naweza do, but kuna maybe video kaa hii. Wacha nikutumie tu link fulani ya video ya situation maybe msee ana venye nimekusikiza hiyo kitu inaenda hii direction, heri tu acha nikutumie tu link ya something ende tu usikize, alafu itakuhelp. Kuna mamovie pia za real life situation pia. Real life, ehe, hivi hivyo. Hadi mamovie za Nigeria. Sometimes msee aki open up, wasee wachukue so judgmental manze. Ama kuona wasee ni kama if for you shida fulani venye nimeweka hizo personality, gender, bringing na umezaliwa msee wangapi kwa familia. Usione ni venye wewe mwenyewe sasa unaweza beba something. Msee mwingine sasa haimaanishi sasa anafaa kwa level yako. Kama na pia kama hujui what to do na msee amefika hiyo level amenini, wewe mtumie tu, mwambie tu kuna movie fulani nimenini inaweza kusaidia. Ama wewe mwenyewe kama ushaipitia similar situation venye tu iliku kitu tu iliku nini tu, chanua tu mjamaa. Ikuwe ni hata ngoma, hata ile tu tumie tu msee ngoma umwambie ni aje. Kuna hii ngoma tu mimi, hii ngoma hiyo unispikia yani. Nasikianga tu ikini, hiyo nibongesha. Hivyo tu. Kuliko msee ana open up and then sasa una categorize. Ah, hawa kumbe hao, like kumbe hawa sio, kumbe graduates hivi ndio reason. Kumbe ma graduates haimaanishi hivi. Huyu msee alienda public school. Ah, kumbe hata public, kumbe hata shule ni shule. Unaona? Juu msee sana kama anajiona, ah, mimi nilienda hata day school na niko poa. Kumbe hata hii pesa naharibu nikipeleka watu hii nini, kumbe hata outcome ya watu walienda boarding school ni msee kama huyu bado 20 years later analia sijui nini. Mwingine. So usikue hawa wasee. Na kama wewe mwenyewe pia kama una open up mzee, before hata ufike level unaweza kuwa na issue. Kuwa tu msee at least wasee wanakusurround ama wasee wale close na wewe, si msee pia hata ni msee in terms of ukijipata na situation na share na msee, share na msee hadi wewe mwenyewe tu. Though huwezi jua. Cause huwezi jua ukikam na shida venye msee nini uta react. But heri tu ukuwe tu na wasee unajua nikitaka hii, kuna wasee nishaona akisema akitaka idea za biashara anaongeanga na huyu, akitaka vitu za relationship ni huyu. Ndio hivyo. Heri tu ukuwe tu na wasee wawili, msee mmoja mwenye tu at least vitu zina nini kuliko na huo mmoja tu una make sure tu ni msee mfiti. Si ati uende unaambia msee ukidhani ni beshte, kumbe ako hapo tu akikujudge tu.
We listen, we don't judge, but yeye sasa anajua, kumbe hawa watu hukuwa ovyo kabisa. Kumbe huyu msee hata inakaa anakushukishia aura, alafu sasa unapata. Yeah, ni hayo tu kwa sasa manze. Sikuwa na mengi. Yeah, so peace be with you. Baadaye.